Tupo na baba wa kiroho mchungaji, tuko naye hapa, tutakwenda pia kuzungumza machache. Tunafahamu kwamba muda si mrefu tunahitaji kuhama kutoka hapa ambapo tunaabudu sasa hivi hapa maeneo ya Nyasubi, tunahamia sehemu nyingine. Ni sehemu gani ambayo tunakwenda kuhamia? Tutakwenda basi kupata taarifa iliyo kamili kutoka kwa mchungaji Budaga ambaye ndio baba yetu wa kiroho ambaye anatuchunga katika kanisa hili. Zimekuwepo fununu nyingi kuhusiana na kutaka kuhama kwa kanisa hili. Sasa taarifa zinaenea huko, lakini leo tunataka tupate taarifa za uthibitisho, taarifa za uhakika. Tumekutana naye, tuko naye hapa kanisani, tunakwenda kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Pastor, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, Mungu ni mwema.
Tunamtukuza Mungu.
Sawa baba, kumekuwa kuna taarifa nyingi hapa mchungaji Budaga kuhusiana na kanisa hili kutaka kuhama kutoka hapa ambapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Taarifa ni nyingi sana huko ulimwenguni, lakini naamini taarifa za uhakika ziko hapa hapa kanisani zikitoka pia kwako. Taarifa hizi zinazosemekana huko kwa walimwengu ni ukweli kanisa hili linataka kuhama kutoka hapa Nyasubi?
Ya, ni kweli. Nataka nithibitishe kwamba tunahama kutoka mahali hapa ambapo tumekuwa tukifanyia ibada. Mahali hapa tulikuwa tumepanga. Tulipanga kwenye godown la mzee mmoja, na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa eneo mahali ambapo sasa tumemjengea Mungu madhabahu. Na tunataka tu kuthibitisha kwamba tunahama, lakini pia kuchukua fursa kuwakaribisha watu mahali ambapo tunaenda. Tutakuwa mtaa wa Manzese, maeneo ya Busoka, barabara ya Kitwana, karibu na ofisi ya mtendaji wa kata. Wataiona tu madhabahu pale na hema, na hapo watu watahudumiwa. Kwa hiyo ibada zetu zitashift kutoka mahali hapa na kuhamia kule. Isipokuwa pia nichukue fursa hii kusema kwa wale ambao wanakaa au washirika ambao wamekuwa wakiabudu hapa, pamoja na wale ambao watakuwa wanakuja kuabudu kule, tumeweka utaratibu wa usafiri. Na usafiri utakuwa unakuja kuwachukua watu hapa kanisani na wengine labda mitaa ya Phantom. Na tutaendelea tutatengeneza zone ambazo zitakuwa na kawaida ya kufika kwenye ibada kwa kutumia usafiri. Na kwa sababu hiyo nichukue tu fursa kuwakaribisha waumini ambao wamekuwa wakiabudu hapa na watu ambao wamekuwa wakivutiwa na ibada zetu wa kuelekea makao mapya sasa, mahali ambapo tumemjengea Mungu madhabahu.
Na zoezi la kushift kuhama kutoka hapa kwenda huko linatarajiwa kufanyika muda gani?
Zoezi hili linategemea kufanyika Jumapili ya wiki hii. Tutasali nusu kidogo hapa, na baada ya hapo tutakuwa na usafiri pale nje ambapo waumini wote tutaelekea sehemu ya makao mapya. Na hapo ndipo tutafanya pia ibada. Itakuwa na ibada ya nguvu sana. Itakuwa na ibada ya nguvu sana huko siku ya Jumapili. Na tunaamini kwamba Mungu atakuwepo kuwahudumia watu wake. Ya, kwa hiyo zoezi linafanyika Jumapili ya wiki hii.
Kwa hiyo Jumapili kumbe tutaanzia hapa afu tutoka hapa kwenda huko.
Yes, ya utaratibu tulioweka kama uongozi wa kanisa, kuna wengine watakuja na tuondoke kwanza, yani ile Jumapili ya kuhama, tutahama wote kwa pamoja na usafiri utaturudisha. Baada ya hapo sasa watu watakuwa wanaendelea na ule utaratibu wa kila Jumapili kufika kanisani.
Tumemsikia baba mchungaji Budaga ametuthibitishia taarifa hizo ni za uhakika na ni ukweli kabisa, ni kwamba wiki hii kanisa hili litakuwa linapatikana kule Manzese Busoka. Sasa hapa pia nimepata nafasi na bahati pia kukutana na Maimathar ambaye pia ni mtumishi wa Mungu pia, naye pia nimekutana naye hapa, ni mtu ambaye anasapoti pia maono ya Pastor Budaga. Naye pia Maimathar tumekutana hapa. Kwa ujumla kanisa hili na hama zilikuwa ni kama fununu, hatimaye ni za uhakika, ni ukweli kabisa. Tunazungumzia kuhusiana na huduma hii ya Horeb International kwenda kwenye makao mapya, makazi mapya kule Manzese.
Jambo la kwanza niseme tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo, kwa sababu ni neema. Tunajua adha za kupanga. Katika kupangaji kuna adha nyingi sana, lakini kwa taarifa ambazo nimezisikia kwamba walikuwa wakihama mara kwa mara kwa sababu ya adha ya nyumba za kupanga. Lakini kitu ambacho tunamshukuru Mungu ni kwa hatua ambayo kanisa hili limepiga kwa sasa. Kanisa ya kumjengea Mungu makao ni jambo kubwa sana. Unajua wakati mwingine Mungu anamtuma malaika alafu anakuta mmehama. Unakuta leo tunajua wako Nyasubi, kesho mwenye nyumba anahitaji nyumba yake, mnahama mnaenda sehemu nyingine. Sasa unakuta malaika yuko doria kugawa baraka, akifika hapa anakuta go down.
Lina mpunga, sio neno la Mungu tena. Kwa hiyo kitendo cha kupata makao, tunaamini pale Mungu amepabariki tayari. Kwa hiyo ni jambo jema sana, nipende kumpongeza mchungaji Budaga kwa hatua hiyo nzuri, lakini nipende kuwapongeza waumini kwa kuweza kusapoti maono yake pia. Yeah.
Ushiriki wao waumini kwenye ujenzi huu umeshika asilimia ngapi, ama ni baba mwenyewe ndio amejitolea ama vipi?
Kwanza jambo la kwanza, waumini wenyewe kukaa na kuchangia mawazo pamoja na baba, huo ni ushirikishwaji tosha, na wao wameshiriki tosha katika hilo jambo. Lakini hata ile kujitolea kwenda kufanya maombi ni zaidi ya fedha. Unajua gharama ya maombi hailinganishwi na fedha. Kwa hiyo kitendo cha kuombea eneo, cha kuombea maono ya baba, hiyo ni ushirikishwaji mzuri na ni mchango kwa waumini. Lakini tunaendelea, ujenzi ni kazi ambayo inaendelea, haimaliziki kwa siku moja. Tunaamini kabisa kwamba waumini wetu watatushika mkono, tutaenda. Ila kwa sasa kuna wabeba maono. Lakini mimi binafsi kama mimi huwa napenda kusapoti sana mambo ambayo yanahusu huduma za kimungu. Kwa hiyo na hili nilipolisikia linahusu jambo la kimungu, na mimi pia nimeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine kusapoti ndoto hiyo.
Waumini walijisikiaje walipata taarifa za kuhama kutoka hapa sasa kwenda kwenye madhabahu ambayo sasa ndio kwa ya kudumu ya kanisa hili?
Kwanza pale ni nyumbani. Yaani pale panaitwa nyumbani. Kwa hiyo waumini waliposikia kwamba ni sawa na wewe mwenyewe Ngoro, ukawa umepanga nyumba, unaishi kwenye nyumba ya kupanga, the end of the day ukajenga nyumba yako. Ile ni ya kwako. Kwa hiyo unajua ile furaha ambayo unakuwa nayo, haugongewi kodi kwamba unatakiwa kodi wala nini. Ni wewe mwenyewe utaishi kwa mfumo wako.
Anaitwa Spora Musa, mi ni mshirika wa mahali hapa kwa mchungaji Pastor Constantine Budaga. Yeah.
Una taarifa juu ya kuhama kwa kanisa hili kutoka hapa kuelekea Manzese?
Yes, nina taarifa za kuhama kutoka mahali hapa kuelekea Manzese. Hizo taarifa ninazo.
Umezipokeaje taarifa hizo mara baada ya mchungaji alipotangazia kwamba sasa mwisho kutoka kwenye makanisa ya kupanga, sasa mnaenda kwenye kanisa lenu ambalo mmejenga nyinyi kwa nguvu zenu?
Kiukweli nimejisikia furaha furaha sana kuhamia ambako ni sehemu ya kudumu. Tumetoka mahali ambako tunapanga panga, maana tulikuwa tunamhamisha Mungu, mara tutoke huko, na kiukweli tumekuwa tukiteseka sana, mara tuko mahali hapa, pengine tuko huko. Kiukweli nimejisikia furaha sana kwenda mahali ambako ni pa kudumu. Yeah.
Sawa, una wito gani sasa kwa waumini wenzako ambao mnaabudu mahali hapa ambao sasa mnatarajiwa kutoka mwishoni mwa wiki hii?
Wito nilionao ni waumini wenzangu, tumwabudu Mungu tu mahali ambako ni mahali ambako pa kudumu, tunajisikia furaha, maana tumeenda sehemu ambako ni pa kudumu. Hakuna mahali tuna mahama tena, ni mahali tunakaa kwenye makao ambako tunajisikia amani sana.
Unaizungumziaje huduma ya mchungaji Budaga ambaye amekuwa baba wa kiroho wa watoto wengi sana ambao kawazalisha kiimani ambao mmekuwa pamoja naye sasa? Unazungumziaje huduma yake tangu ulipoanza kuabudu chini yake?
Huduma ya Pastor Constantine Budaga kikweli ni huduma ambayo ni Mungu amemwamini kiwango cha juu. Amemwamini kiwango cha juu sana. Huwa na kauli mbiu ambayo anasema Mungu amemwamini kwa kesi nzito nzito. Yaani magonjwa yale ambayo yameshindikana kwenye mahospitali, sijui kisukari nini, lete hapa. Lakini magonjwa ya mafua sijui nini, kiukweli hata kuombea, hata kuambia nenda hospitali nunua Panado na utapata tiba. Lakini kiukweli huduma ya mahali hapa ni nzuri mno, yani inatubariki mno. Unakuja una majonzi, unaondoka na furaha. Yaani vile venye unaingia kwenye madhabahu, yani huondoki kama ulivyoingia. Yeah.
Watu wa Manzese ambao mnaenda kukutana nao huku, watu wapya, mnawaambiaje?
Watu wa Manzese tunaoenda kukutana nao tunawaambia hii madhabahu ambayo tumeijenga kule ni madhabahu ya uhakika, sio ya kubahatisha wala hatubahatishi. Tunamdhibitisha Mungu, waje tu waone moto ulioko mahali pale. Iko nguvu ya Mungu chini ya Apostle Constantine Budaga. Amen.
Tupo hapa mitaa ya Busoka hapa Manzese, ikiwa ni ujenzi ndio ambao unaendelea hapa wa kanisa hili ambalo linaendelea kujengwa hapa. Tutakwenda kufahamu kanisa inaitweje. Si kanisa geni, lakini ni kanisa ambalo linafahamika. Sasa ni ujenzi ambao unaendelea hapa, mafundi wakiendelea kufanya kazi yao. Nipo pia na baadhi ya viongozi ambao wanatokea katika hili dhehebu. Tutakwenda kufahamu dhehebu inaitweje na kwa nini pia ujenzi unafanyika eneo hili hapa. Tupo na mtumishi wa Mungu hapa Maimathar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Habari za majukumu, kazi ya Mungu inaendaje?
Ni njema kabisa. Inakwenda vizuri sasa kabisa.
Leo tumekutana hapa, tunaona ujenzi unaendelea hapa. Kwa faida ya ambaye anakutazama, hebu tujulishe, tuambie ujenzi wa kanisa hili ambao unaendelea hapa ni kanisa gani na kwa nini tuko hapa?
Okay, kanisa linalojengwa hapa ni Horebu Church International. Horebu Church International. Hili kanisa linahama kutoka Nyasubi kuhamia hapa Manzese maeneo ya Busoka. Kwa nini linahama? Wakati tunaanza, tumeanza kwenye jengo ambalo tulikuwa tunapanga. Lakini kwa sasa Mungu ametupa neema, tunamiliki eneo letu wenyewe na ndio unaona tunashughulikia ujenzi wa kanisa. Yes.
Na kwa mara kwanza lilikuwa kwenye nyumba ya upangaji, ilikuwa ni wapi Nyasubi?
Ni Nyasubi, maeneo ya Kwema, shule ya msingi. Yes.
Ujenzi huu unatarajiwa bado kukamilika lini?
Yaani tunavyoongea hapa siku ya leo, Jumapili lazima tuwe tuna ibada hapa. Kwa hiyo Jumapili watu tutaabudu hapa. Inyeshe mvua liwake jua, lazima Mungu atangazwe maeneo haya. Yeah.
Kwa na waumini tuseme kwamba kuanzia hivi sasa wanafahamu taarifa kwamba kuanzia Jumapili tutakuwa tunakutana hapa.
Yeah, na waumini wengine pia tunakutana hapa jioni, tunafanya maombi. Kwa hiyo wanafahamu Jumapili tutakuwa hapa. Lakini kwa wale ambao wanatoka mbali, tutakuwa tuna usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kuchukua waumini wote na watu wote ambao wanapenda kujumuika na sisi kulisikia neno la Mungu, wataletwa bure kwa gharama zetu sisi kama kanisa la Horebu Church International.
Na wanaofanya ujenzi hapa wanaendelea hapa ni waumini ama wenyewe wanaofanya kazi?
Hapa ni wafanyakazi, lakini baba yetu Pastor Budaga ana watoto ambaye aliwalea kiroho, akawakuza kiroho, nao wanatumika, wako hapa wakitokea sehemu tofauti na Kahama. Kwa hiyo wamekuja kuisapoti shughuli ya baba.
Unawaambiaje sasa waumini na wengine pia watendakazi wa kanisa?
Ya, kama waumini na watendakazi wa kanisa, lakini sio wao tu, na watu wengine wote ambao wanatusikia sasa hivi, neno la Mungu linatamkwa na kutimia katika madhabahu ya Horebu. Kwa hiyo wanapoisikia sauti ya Horebu wakaribie sana. Wagonjwa pia tunawakaribisha, wenye mahitaji pia tunawakaribisha, kwa sababu tunamwamini Mungu anatenda kupitia Pastor Budaga.
Sawa, kwa ujumla tukizungumzia ujenzi ambao unaendelea hapa Maimathar, waumini ambao tunaabudu katika dhehebu hili, wao walipokeaje mapokeo haya ya kanisa kuhama kutoka huko kuja huku?
Cha kwanza walifurahi sana. Yaani walifurahi kwa sababu lile eneo nimekuambia kwamba lilikuwa ni eneo la mtu limekodishwa. Na sasa tupo nyumbani. Yaani nikisema nyumbani ina maana kwamba tunajenga katika ardhi yetu wenyewe. Tumeanza kwa maombi, msingi umejengwa kwa maombi. Kwa hiyo tunaamini kile ambacho tunakifanya na waumini wamelipokea kwa furaha sana kwa sababu wamejua wanakuja nyumbani sasa. Yes.
Kwa ni kwamba tunaondoka sasa rasmi kwa maisha ya upangaji.
Ya, tunaondoka rasmi kwenye maisha ya upangaji, tunakuja nyumbani.
Kwa wakazi sasa wa maeneo haya mnawaambiaje na wenyewe pia mnawakaribisha ama tutakuwa ni sisi wale wale?
Hapana. Sisi sio binafsi. Kwa hiyo tunapolitamka neno la Mungu tunategemea kwamba kila siku itwapo leo tupate wageni. Hii tunategemea kuona mpaka mataifa mengine ya nje yanakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba wale tuliohama kule kutoka Horebu Nyasubi kwamba ndio hao hao tutajing'ang'ania wenyewe. Huo ni ubinafsi. Na sisi tunaamini hatuna ubinafsi. Tunawakaribisha wakazi wote wa Busoka, Manzese, Kitwana, yani kwa ujumla Kahama nzima. Tunawakaribisha sana. Na kama nilivyokuambia kwamba kutakuwa kuna usafiri ambao utakuwa unawaleta watu hapa bure kwa gharama za kanisa. Mimi nipo kwa ajili ya kusapoti maono ya mchungaji, lakini pia ninaamini katika Mungu. Kwa hiyo sehemu yote ambayo inatajwa neno la Mungu, mimi huwa nipo kwa ajili ya kusapoti pale ninapoweza. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kusapoti maono ya watumishi wa Mungu kwa yale wanaoyafanya ambayo yana baraka za Mungu, basi nipo kwa ajili ya kufanya sapoti.
Unazungumzaje huduma yake Pastor Budaga, jinsi ambavyo anavyohudumia watu kiroho, vile ambavyo anatenda mambo mbalimbali kwa ujumla? Ukipata nafasi kama hivi kwa watu wasiomfahamu Pastor Budaga, unazungumzaje huduma yake?
Kwa kweli niseme nimeenda makanisa mengi kwa ajili ya kazi zangu. Nikisema makanisa mengi sina maana kwamba nabadili badili makanisa kwamba naenda kuokokea huko kesho kule kesho kule, hapana. Nimeenda makanisa mengi kwa ajili ya kazi zangu, lakini nimeenda makanisa mengi kwa ajili ya kupata neno la Mungu ambalo ni chakula cha kiroho. So kwa ninavyomuelewa Pastor Budaga kwa muda ambao nimeweza kuhudumu naye, ni pastor ambaye ni mnyenyekevu. Ni pastor ambaye anajishusha, yani anajishusha mpaka zero. Ni pastor ambaye ana neno. Ni pastor ambaye anajua kukumbatia watoto. Yaani unapomweleza jambo lako, anakuwa moved kukusikiliza. Lakini pia anapoweza kulitatua, anakusaidia bila kujali ni usiku saa 8 ni saa ngapi anafanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninaamini kupitia yale mafuta alionayo, basi watu wengi watakwenda kupokea.
Ni pasta ambaye ni mnyenyekevu. Kwa ujumla watu tunataka wa baba, tunapomuita pasta ni baba, tunataka kukumbatiwa. Tunataka kama umekosea uonye pia kwa hekima. Tunataka baba wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme najivunia kumfahamu. Pia hata mapasta wengine niliopita kwao najivunia kuwafahamu kwa sababu ninaona hekima ya kimungu ipo ndani yao. Kwa hiyo Kahama tunajivunia watumishi wa Mungu ambao wanatumika Kahama.
Sawa tu kwa kumalizia, Maimathar, tunaona ujenzi unaendelea na umetuambia kwamba Jumapili Mungu akibariki uzima tutakuwepo hapa kanisani. Kwa ujumla sasa unazungumzaje pia serikali ya awamu ya sita ambayo chini ya Rais Mama Samia ambayo pia imeendelea pia kugusa kuweka mkono wake pia katika mambo ya kimungu kwa ujumla. Tunazungumziaje hapo kwa upande wa serikali katika kusupport hiki ambacho kinaendelea?
Okay. Kwanza nishukuru tu kuitaja serikali kwenye masuala ya kanisa. Unajua kanisa na serikali ni vitu ambavyo vinashabihiana. Ili tupate serikali bora na viongozi bora, lazima kanisa liwatengeneze. Kama kanisa halijawatengeneza au misikiti ama vyombo vyovyote vya ibada kuwajenga watu katika discipline ya kuelewa hili la kimungu, yani kuwa na ile hofu ya kimungu, hatuwezi tukawapata viongozi ambao ni wazuri. So nimefurahi na hilo swali lako kwa sababu ukiangalia hata rais wetu Samia kufika kwake pale ni kwa ajili ya malezi ambayo ameyapata aidha msikitini, lakini na ile hofu ya kimungu alionayo. Ndio maana unaona taifa linakwenda kwa amani sasa hivi. Katika ujenzi wetu tunaoendelea nao hapa, tunaamini ikifikia mahali serikali itatuona, itatusaidia kwa namna moja au nyingine. Siku zote unaambiwa kwamba mwenye msiba ndio anaongoza kwa kulia. Kwa sisi tumeanza kulia, serikali itakapona naamini kabisa itatusapoti. Lakini pia nimpongeze hata Mheshimiwa Rais kwa sababu tukiangalia hata anayoyaongea katika hotuba zake ni mambo ambayo yanagusa makanisa, na ukiangalia michango mingi kwenye makanisa anatoa bila kupendelea kwamba yeye ni Muislamu au yeye ni dhehebu gani, anakuwa anafanya kwa madhehebu yote bila kuchagua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba serikali itatushika mkono. Hiyo naamini itatushika mkono. Alafu usisahau mimi ni mdau.
Leo nafahamu.
Usisahau mimi ni mdau. Nipo kwenye mchakato mzuri sana na serikali. Kwa hiyo naamini watatusapoti tu. Yeah.
Shukrani sana.
Okay, asante sana, karibu. Pia na wewe tunakukaribisha Jumapili.
Mimi hapa ni nyumbani.
Karibu sana, karibu sana, karibu.
Sawa. Mara baada ya kusikiliza kile ambacho kinaendelea hapa kutoka kwa Maimathar, tumepata pia mali machache, na sasa tupo na baba kiroho mbeba maono, tuko na mchungaji Budaga mwenyewe ambaye anashikilia maono haya ya kanisa hili ambalo linajengwa hapa. Pastor, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, Mungu ni mwema.
Tunamtukuza Mungu.
Haleluya.
Amen, amen.
Sawa, tumekutana hapa kwa mara nyingine tena. Watanzania na Wakristo kwa ujumla wamepata hizi taarifa zinasikika tu kama fununu, timu imekuwa kweli kwamba kanisa lilikuwa liko Nyasubi. Tuseme kwamba liko Nyasubi, lakini na mpango muda wote kuanzia hivi sasa tunahama tunahamia huku Manzese. Ilikuwaje mpango huu wa kuja Manzese na system zingine za kukaribia na kule kule mjini?
Kwanza niseme tu kwa wakazi wa Kahama wale ambao wananifahamu, tumekuwa tukihamahama hapa na pale kwa sababu najua upangajini. Unakuwa leo utakuwa hapa, imetokea changamoto hii unakuwa hapa. Lakini tunachoweza kusema tu ni kwamba tunamshukuru Mungu ametufungulia mlango. Tumepata eneo, maeneo haya ya Busoka, barabara ya Kitwana, ni barabarani kabisa. Kwa neema ya Mungu tumepata eneo hapa na ndipo ambapo tunahesabu ni mapenzi ya Mungu kuwa. Na tunamtukuza Mungu kwamba sasa ujenzi wa madhabahu tumeanza na madhabahu. Hii yote inajengwa, hii ni madhabahu. Na kanisa litaelekea kwa mashariki. Na tuseme tu kwamba Mungu imempendeza kwamba tuwe kwenye mtaa huu wa Busoka ambao kimantiki ni sehemu ya Kahama. Bado tutahudumia watu wa Kahama wale wale, mkoa wa Shinyanga ule ule na nchi ya Tanzania hii hii pamoja na watu wengine. Tunaamini Mungu kila ambacho amekiachilia kwenye madhabahu na huduma hii ya Horeb Church International kinagusa maisha ya watu wengi sana. Na mimi niseme tu kwa huduma ni mchungaji, lakini pia huduma hii imejikita katika maombi na maombezi. Watu wanafunguliwa, watu wanamwona Mungu. Tunaona matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu anafanya. Na nipende tu kuchukua fursa hii kuwakaribisha wale wote ambao wanafuatilia na kututazama kwa klipu hii, kuwakaribisha wenyeji wa Busoka na nje ya mipaka ya Busoka. Mahali hapa Mungu yuko. Mtu utafika ukiwa mgonjwa utaombewa Mungu atakuponya. Lakini pia liko neno la Mungu, kiko chakula cha kiroho. Mungu ametubariki na neno la Mungu. Na niseme tu kwa ufupi, tunawakaribisha watu wote maeneo haya ya Busoka.
Pastor Budaga, watu wanaweza wakahisi kwamba pengine tunahama kutoka Nyasubi tulipokuwa huko tunahamia Manzese Busoka, pengine labda wale waumini wa kule sasa pengine wasiwasi kwamba je, tunaweza kuwa nao huku ama tukija huku wale wengine ndio ile kwamba wanaweza kuwa wanakuja kujivuta kutokana na hatua, ama ndio ile kwamba kadri usiku kwa Maimathar kwamba usafiri utakuwepo.
Ya, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Maimathar, ni kwamba tumeweka utaratibu kwa wale ambao ni waumini na wale ambao watataka kufika madhabahuni. Tutakuwa na usafiri, tunataka kutengeneza centers kadhaa ambazo zitakuwa zinachukua watu bure. Yaani kutakuwa na tutarudi na kutangaza namna ambavyo watu watatupata mahali ambapo tutakuwa tumeweka centers za kuwachukua watu kuja madhabahuni. Kwa watu wasiwaze watafikaje huku, usafiri utakuwepo, utakuleta bure na utakurudisha nyumbani bure. Tutakuwa na vituo tu mahali ambapo usafiri utakuwa unapatikana kuwaleta watu kwenye madhabahu kwa muda na kuondoka kwa muda kulingana na vile ambavyo Mungu atakuwa amewahudumia. Amen.
Sawa, tupe kidogo historia baba, kama ikikupendeza pia jinsi eneo hili lilivyopatikana, pengine labda kuna ugumu wote ambao ulipitia ama ilikuwaje?
Kwa historia ni kwamba mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu. Eneo hili namna ambavyo tumelipata ilikuwa tu ni kimiujiza tu, ni kimiujiza kwa njia za kimungu tu. Ya, niseme tu kiufupi kwamba kanisa limepitia changamoto nyingi, na katika kutafuta maeneo basi Mungu akatufungulia mlango mahali hapa. Ni eneo kubwa, eneo kubwa linaenda karibia hekari 2, linaenda mpaka umbali wa kule mwisho mwisho kule. Ni eneo linajitosheleza kabisa. Mahali hapa tutakuwa na kanisa, lakini tutakuwa na maofisi, lakini pia itakuwa ni makao makuu ya huduma Horeb Church International. Kwa tuseme tu namna ambavyo Mungu ametubariki na eneo kama hili mjini katikati Kahama, tunasema yeye ni Ebeneza.
Kwa hiyo kuanzia Jumapili ijayo tuko hapa.
Kuanzia Jumapili tuko hapa na waumini wote watakuwa mahali hapa, lakini pia na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao tunawakaribisha. Tutakuwa na ibada moto moto hapa. Jumamosi usiku tutakuwa na mkesha pia, na Jumapili asubuhi tutakuwa tumekiwasha hapa kwenye viwanja. Na niseme tu watu wote wanakaribishwa. Amen.
Neno lako ni lipi kwa serikali kwa ujumla, na pia kama baba wa kiroho, serikali kuna wito gani kwao kutokana na hiki ambacho kinafanyika ndani ya serikali?
Kwanza kabisa kama mtumishi wa Mungu, mimi ninamshukuru Mungu sana kwa muundo wa serikali yetu, uhuru ambao serikali imetoa, uhuru wa kumwabudu Mungu. Na niseme tu tunatambua kazi ambayo mama anaifanya, kuwaleta Watanzania pamoja. Amani imedumishwa kabisa na kanisa lilivyosimama kuomba kwa ajili ya huyu mama sisi kama kanisa, namna ambavyo tumesimama kuomba kwa ajili ya huyu mama, tunaamini kwamba serikali itaendelea kufanya vizuri kuwahudumia watu wake, na tunamwombea mama afya njema, tunamwombea Mama Samia afya njema, hekima na busara. Najua kuongoza watu, kuongoza taifa, kuongoza nchi sio jambo jepesi. Maombi yetu ni kwamba Mungu ataendelea kumpa afya njema, kumpa utulivu na ustahimilivu anapofanya majukumu yake ya kuliongoza taifa. Amen.
Amina, asante sana baba.
Amen. Mungu akubariki.
Naitwa Nelson Juma Sospita, ni mwenyeji wa Geita. Niko hapa kwa ajili ya shughuli ya ujenzi wa kanisa la Horeb Church International kwa baba yangu wa kiroho.
Sawa, wewe ndio msimamizi wa ujenzi ambao unaendelea hapa, si ndio?
Ya mimi ndo nasimamia kama injinia, lakini pia kama mtoto wa baba.
Pastor ametupa taarifa kwamba Jumapili wepo hapa.
Hiyo ni uhakika kwamba Jumapili mambo yote hapa ni moto, hapa panawaka. Kifupi tu Jumapili panawaka, watu wajitokeze kwa wingi, maana tunaamini katika Mungu kwamba yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, watu tu wajitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kuabudu mahali hapa.
Ujenzi unafanyika usiku na mchana.
Hiyo yenyewe sasa mainjinia tukiwepo hapa mambo yanakaa sawa, wala mna shida, watu wategemee tu kukuta mambo mazuri zaidi ya.
Sawa sawa.